Baba, ni asante kwa sababu ya wema wako, pia ni asante kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu. Ni asante kwa sababu niko na wewe Bwana unayenilinda, unayeniongoza, na niko na Yesu ambapo naye mgoja, Mfalme wa rehema, kwa wema wako na fadhili zako. Ninakuinua ni kwa sababu niko na Yesu, yeye ambao ndiye tegemeo yangu na tumaini yetu ya maisha yetu, e Bwana Yesu. Ndio maana tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, maana unaweza na hakuna kama mfalme. Jehova, ulituumba ili tukuabudu, ukatuumba ili tukupe heshima, na ukatuumba ili tukupe utukufu wote, na ukatuumba ili tunakaa tukikupea utukufu na tukuinua. Jehova El Shaddai, asubuhi ya leo na mchana wa leo tunakuhitaji mfalme, ni kwa sababu tunaishi kwa msaada wako, tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa upendo wako, tunaishi kwa neema yako na kwa upendo wako mwingi Jehova. Kama si neema yako, kama si upendo wako, tungekuwa hata tumezikwa na tumeangamia na tumesahaulika katika taifa la Kenya. Lakini Bwana bado angali tunapumua, sababu wewe ndiye Bwana tunayetegemea katika maisha yetu. Hapo endelea ibada Baba, tunakuhitaji. Tunaomba neema yako ipitao neema zote, kibali chako kipitao kibali chote, mfalme wa rehema kikatuongoza na ukapokea heshima. Karibu jina la Yesu. Walio barabarani mkononi mwako, waliofika mkononi mwako, wote wanayenisikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, Yesu kawajalia kuelewa na kufahamu neno lako. Tukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Nataka tusemesane, naomba tusemesane. Kwa hiyo unayenisikiza, naomba nikukaribishe kwa neno la asubuhi ya leo, ili tusemesane neno moja ambayo itakuwa faida juu yetu. Kama tuko pamoja, weza soma nami kitabu cha Isaia. Isaia mlango wa 9 mstari wake ni verse namba 6. Isaia mlango wake ni wa 9 verse namba 6. Naomba nisomewe kama kuna mtu amefika mahali pale.
Kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Asante. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa ya kwamba Yesu kuzaliwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Maandiko haya inasema vizuri, kwa maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto wa kiume, na huyu mtoto wa kiume amezaliwa kwa ajili yetu. Mtoto wa kiume amezaliwa kwa ajili yetu, na utawala wote umewekwa begani mwake. Utawala wote umewekwa katika begani mwake Kristo Yesu. Maandiko inasema vizuri, naye mtoto amezaliwa kwa ajili yangu na pia kwa ajili yako, na utawala wote ukawekwa begani mwake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Naye akaitwa mshauri wa ajabu. Hakuna mshauri kuliko Kristo Yesu. Mfalme wa amani, yeye ndiye amani. Yeye ndiye amani. Ukimpata Yesu utapata amani. Ukimpata Yesu utampata amani. Hakuna mwenye aweza kupea advice akashinda Yesu. Hakuna mtu anaye, na ndio unaonaga wale watu ambapo wananeneagwa na Mungu, unakuta kwamba wako na wisdom mwingine hata imeshinda wale watu ambao wamesoma, sababu wao watu huwa wako na mshauri anayewashauri mashauri mazuri, huwa wako na mashauri wanayepewa, wako na maneno wanayepewa na Baba, wako na mambo ambao wanayepewa ambapo dunia haijui, wako na mambo ambao yanayepewa boma yenu haijui, wako na mambo ambao wanayepewa hata wazazi wao, yaani huyo mtu ile mambo anapewa hata wazazi wake hawaelewi hiyo mambo. Waweza muangalia Kimo ni mtu mdogo zaidi, lakini yale mambo ambapo anaambiwa hata wale watu wazee wajaiona, sababu ni mshauri wa ajabu. Enda kwa Yesu akushike mkono akushauri. Enda kwa Yesu akushike mkono akupe mambo mazuri. Enda kwa Yesu akupe mashauri, hawezi akakunenea. Enda kwa Yesu yeye ambao aliye mfalme wa amani akupe amani, wewe ambapo huna amani. Enda kwa Yesu akupe amani, akupe furaha, akupe upendo, sababu ameambiwa utawala wote wa dunia hii na dunia itakayekuja ukawekwa begani mwake. Na ni mshauri wa ajabu na ni baba wa wote.
Yeye ndiye baba wa wote. Hawa wengine wote ni duplicate. Unajua sisi tunakuwa wa duplicate. Original ni Yesu. Ndio original wetu. Maandiko inasema vizuri, utawala wote umewekwa begani mwake huyo Yesu. Utawala wote umewekwa begani mwake, na hakuna mahali pengine waweza pata utawala mwingine. Hakuna mahali pengine waweza pata mahali pa kukaa. Hakuna utawala mwingine ambapo waweza kaa nayo ama ukaishi nayo. Utawala ni hiyo moja, ambapo ni wa Kristo Yesu. Huyo ndio waweza kaa ndani yake, na kumomo ndani yake ndio kuna uzima, ndio kuna uhai, ndio kuna afya, ndio kuna mambo mazuri. Na hapo ndipo Yesu yeye anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kitabu cha John 14 ukisoma hapo kuanzia hapo utakuta kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa Yesu. Wale watu ambapo wanasema wanaenda kwa Baba bila kupita kwa Yesu, hakuna barabara nyingine. Barabara inasema vizuri, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sababu wakati mwana wa Mungu alipotolewa akafa msalabani, akateswa kwa ajili yangu, akateswa kwa ajili yako, akateswa kwa ajili yetu, alipewa mamlaka yote, ikawekelewa ndani ya bega yake. Ilipowekelewa ndani ya bega yake, akawa ni yeye kiongozi, akawa ni yeye leader, akawa ni yeye kusema, akawa ni yeye anapeana uzima, akawa ni yeye atachagua wale watakapolithi uzima. Maandiko inasema ya kwamba yeye ni mfalme wa amani, yeye ni mfalme wa amani, yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni baba wa kupeana amani, yeye ni baba wa kupeana amani. Leo ineno vizuri, yeye ni baba wa kupeana amani. Soma kitabu ambacho ni cha John 14 verse number 6. Tusikie kama itasema hivyo. Nitasoma. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba usipokuwa kwa kupitia kwangu. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kupitia kwangu. Baada ya Yesu kupewa authority na mamlaka na baada ya kushinda mauti alikuwa nayo, akatolewa kwanza. Ni kama vile unapewa kiti kama ya bunge, unarudi unashushwa kwanza, unarudi baadaye unainuliwa. Kati Yesu alikuwa dunia ikijengwa, alikuwa dunia ikijengwa kwa Baba, kiti akashushwa sasa, kiti akashushwa sasa chini ili akuja aokoe ulimwengu. Alipokuja kuokoa ulimwengu, watu hakumuelewa. Baada ya hapo alirudi sasa akarejeshewa mamlaka, kawa ndiye njia na uzima. Mtu hawezi enda kwa Baba ila kupita kwa Yesu. Wale wanasemaga Yesu ati ni malaika, wanakuwa wamepotea. Wanasema ati kwamba ati Yesu ati ni malaika, ati Yesu hana mamlaka, ati Yesu hana uwezo, wanakuwa wamepotea. Sababu mamlaka yote imepeanwa. Kama vile saa hii unaona kwamba kiti ya rais inaenda miaka 5 ama miaka 10, mamlaka inapatiwa mwingine. Yule anaendelea na ile mamlaka sababu ndio ako katika hiyo upanga na ndio kwa hiyo authority. The same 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 same. Hivyo ndivyo Yesu alipatiwa mamlaka na Baba yake ambao ni Mungu. Alipopatiwa akawa yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ndio unaona kwamba tunatoaga pepo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sababu ya Mwana haiwezi katoka. Ama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti ndio njia, kweli na uzima, ndio mfalme wa amani, ndio ako na upako, ndio ako na kila kitu, ndio ako na uponyaji, ndio ako na uzima, ndio ako na pesa yako, ndio ako na ndoa yako, ndio ako na maisha yako, ndio ako na kila kitu juu ya maisha ya mwanadamu. Lakini wanadamu nao hawawezi wakamuelewa. Kati Yesu alikuja duniani, watu hawakumuelewa, walimudhihaki wakampiga. Ndio maana unaona ya kwamba sisi mapasta tunayenelewa na Mungu, watu wengi ni kutupiga, watu wengi ni kututesa, watu wengi ni kutudanganya. Mtu hata hana aibu, anakudanganya kitu utajua tu, anakudanganya kitu utaelewa. Anataka msaada wa hospitali, the same thing anakudanganya, kwa sababu yeye anaona ako na miaka mingi kukuliko, yeye anaona ako na miaka mingi kukuliko, hii lazima akudanganye. Hivyo ndivyo aliyedanganya Yesu. Wajua sisi wa kwanza kudanganywa, lakini maandiko asubuhi ya leo imenifurahisha kusema kwamba mimi ndimi njia, Kweli na uzima. Ikarudi ikasema Yesu amepewa authority na mamlaka yote iko begani mwake, yeye mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. This year mwaka wa 2024, mwaka wa 2024, ambia Bwana aingie ndani yako, yeye mshauri wa amani, ushauriwe na Bwana. Akili zako na ujanja wako haitakupeleka mahali, masomo yako na ujanja wako usipoweka Yesu ndani, usipochanganya Yesu ndani, haitakupeleka mahali. Wewe unajigamba kwa sababu ya masomo, hakuna mahali itakupeleka. Weka Yesu ndani, aweze kukushauri, aweze kukuongoza, aweze kukusaidia, ili maisha yako iwache kung'eng'ana, ili uanze kung'eng'ana, waje ukaa maisha ya kung'eng'ana. Omba Bwana aingie ndani yako ili akupe neema mambo ya kuto kung'eng'ana. Umeng'eng'ana ya kutosha. Mfalme wa amani hata aingie ndani yako. Mfalme wa amani, mpe nafasi kubwa ndani yako. Mfalme wa amani, muachilie nafasi kubwa ili akaweza kutawala juu ya maisha yako na uzao wa maisha yako. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe ndio njia kwenda uzima. Asante kwa sababu wewe ndio mfalme wa amani. He Bwana, ulio mfalme wa amani juu ya maisha yetu, karibu ndani ya hii kanisa ukawa mfalme wa amani. Karibu ndani ya roho zetu ukawa mfalme wa amani. Karibu ndani ya ndoa zetu ukawa mfalme wa amani, ukawa mshauri wa ajabu. Karibu Yesu ukatupa mashauri, ambapo mashauri ya wanadamu huwa upoteza, lakini mashauri yako Bwana Yesu haipotezi. Naomba mashauri yako juu ya maisha yetu, naomba kushauriwa na wewe, naomba kupewa advice na wewe, mshauri wa ajabu, ambapo unapotupa advice hatutapotea Yesu, hatutapotea Yesu, hatutapotea Yesu. Naomba direction yako juu ya maisha yetu, naomba direction yako juu ya uzao wetu, naomba direction yako hapo ya kunenewa na wewe, naomba kunenewa na wewe, naomba kuongezwa na wewe, naomba kusikia sauti yako iliyeshinda sauti zote. Unaponena sauti yako Bwana inameza masauti ambao zote ni za uganga. Unaponena Yesu unameza madhabahu zote ambapo ni za giza. Unaponena Yesu unameza madauti ambapo ni ya madaktari wanaposema madawa, wewe unaponena madawa zinaondoka. Unaponena Yesu kifo inaondoka. Uliponena wakati wa Lazaro, neno lako linasema ya kwamba Lazaro alifufuka, sababu wewe mshauri wa ajabu. Unaponena Yesu maisha inabadilika. Naomba sauti yako kuisikia zaidi kuliko sauti zingine zote. Sauti za wanadamu hupoteza, bali sauti yako huipoteze. Sauti ya wanadamu hupoteza, sauti za wanadamu hupoteza, maarifa ya wanadamu hupoteza, mashauri ya wanadamu hupoteza, bali sauti yako na maagizo yako Bwana wa mbinguni haipotezi. Ndio tunahitaji hiyo. Tazama, sikia neno hili, mpe ufahamu na mpe neema, utukufu kurudia. Asante maisha mmetosha sifa zako kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi. Tuomba na kuamini. Wewe unasikiza hiyo neno, kwa unahitaji yoyote waweza piga hiyo namba. Bwana atakusaidia na atakulinda na atakusaidia. Wale wanayekuwazia mambo mabaya, Bwana atakusaidia, na habari zikiwafikia, Bwana ataukomboa, sababu bado tunaendelea na Yesu, na ni vizuri kukubali Yesu ataweza kukusaidia. Mungu aone akubariki na kutende mema. Asante, bye.
Yesu anakupigania,